Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hatumfundishi mtu kwa sababu hakuna anaelewa hapa Tanzania. Tunafanya kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya mashabiki wetu, tunafanya kwa ajili ya kuwafurahisha watu wetu, na kila siku tunahakikisha kwamba tunafanya kitu kizuri, tunafanya mambo mazuri kwa ajili ya mashabiki wetu. Tayari tumeshaweka standard ya kufanya vizuri kwenye matamasha. Kwa hiyo haturudi nyuma. Lazima kila siku tufikirie pale ambapo tupo kwenda mbele zaidi. Leo hii mnaona tumekuwa na tamasha la kipekee sana. Hili ni Simba Day ya kihistoria. Imependeza kuanzia kwa mashabiki, namna ambavyo wameitika, lakini kubwa kabisa namna ambavyo mambo yamekwenda vizuri. Na mwisho kabisa kila mmoja ameona kiwango cha wachezaji wetu. Hii maana yake ni kwamba tuko tayari kwa msimu ujao.
Tupe hali yako ulivyokuwa nayo baada ya Okwa kufunga goli.
Nilianza kujisikia raha tangu alivyoanza kufunga Kibu D, Kibu D, Kibu Dennis. Nikaanza kujisikia raha alipokuja, kabla Okwa hajafunga zile chenga ambazo Chama alizipiga pale, watu wote wakalala chini, ilikuwa ni hatari. Kapiga chenga watu wakalala kama vile wameona nyuki. Ni balaa kubwa. Niseme tu ya kwamba yale mateso ambayo wameyapata St George hii leo wanakwenda kuyapata wengine huko mbeleni.
Tarehe 13 mnakwenda kucheza na Simba na Young Africans, lakini kuna swala la jezi. Hili swala lipoje? Mashabiki wanalalamika jezi zimekuja chache na zimeuzwa zimeisha zote. Kuna tamko lolote kuhusiana na jezi kwa hizi siku mbili tatu kuelekea Community Shield?
Swali lako refu sana. Yes, ukweli ni kwamba jezi zimekuja chache na wamenunua zimekwisha. Sasa mzigo mwingine unawasili tarehe 10 na tarehe 11 jezi zitaanza kuuzwa. Kitu tunaweza kuhakikishia wana Simba ya kwamba kabla ya mchezo dhidi ya Yanga lazima kila mwana Simba atakuwa na jezi yake. Mzigo awamu ya pili ambao unakuja ni mzigo mwingi, ni mzigo mkubwa kulinganisha na ule wa awali. Kwa hiyo wana Simba wakae kwa kutulia, watuvumilie siku mbili hizi. Baada hapo mzigo utafika na kila mtu atakula jezi yake. Mimi mwenyewe semaji la Simba Day sijapata jezi mpaka muda huu, wasiwe na wasiwasi, kila mmoja atapata jezi yake.
Semaji la Simba Day, imekuwa kwa mara ya kwanza una host event kubwa kama hii. Kabla ya event yenyewe, joto lilikuwaje?
Ya, joto lilikuwa kubwa, lakini unapofanya maandalizi mazuri kwa kushirikiana na wenzio, kwa kupokea maoni na mawazo ya wenzio kwenye management team, inakuwa ni rahisi kwenda kufanya kazi ile ambayo umekusudia. Tumekaa vikao vingi sana. Nafikiri sijawahi kukaa vikao vingi katika maisha yangu kama vikao vya kuandaa tamasha hili la Simba Day. Tumekaa, tumekaa na tumekaa tena. Kila siku tunapanga, tunapangua. Kwa hiyo mwisho siku hadi kufika siku kama ya leo, tayari unajua na kwenda kufanya nini uwanjani. Tayari unajua na kwenda kuongeza nini uwanjani, kwa sababu timu nzima ya utawala inakusaidia, inakufundisha na inakuambia nini cha kufanya. Ukijumlisha na manjedeko ambayo binafsi ninayo, basi tumefanya kitu bora sana hii leo.
Kitu gani ambacho umegundua kwenye event hii ya leo?
Kitu nimegundua, mashabiki wa Simba wanaipenda sana timu yao. Wakati tunaanza kuuza tiketi nilikuwa na hofu sana kwamba watu wasingekuja uwanjani kwa sababu hawana jezi. Simba Day ni sikukuu fulani kubwa hivi ya kitaifa, ambapo mtu kwenda kwenye sikukuu ni lazima avae apendeze, na kupendeza maana yake lazima uvae jezi yako mpya. Kwa hiyo kitendo cha wengi kukosa jezi ikanitia hofu na mashaka makubwa ya kwamba wana Simba hawatakuja uwanjani kwa sababu hawana jezi, kwa sababu hawana mtoko. Lakini wakani prove me wrong, na tumewaona hii leo wamevaa kila kitu wanachoweza kuvaa na hatimaye tumeujaza Benjamin Mkapa. Hii ndio Simba na huu ndio mwanzo.
Mimi na swali moja. Tumemwona Solomon Kalou pamoja na Alexander Song ni mastaa kubwa duniani. Mliwaalika ama walikuja katika safari zao mkawaomba wajumuike na nyinyi katika shughuli ya leo?
Ukisikia Simba Day, kila Mwafrika anatamani kushiriki Simba Day. Ni tamasha fulani kubwa sana hivi ambalo kila mtu anatamani kwenda kushuhudia ile excitement. Unajua viwanja vingi vinajaa, lakini huwa vinajazwa na timu mbili zinapokuwa zinashindana. Simba Day tunajaza uwanja wenyewe tu mashabiki wa Simba, haukuwa na mtu mwingine yeyote pale. Kwa hiyo hata wao walitaka kuja kuwa historia ya watu ambao wanahudhuria hili tamasha. Lakini ni wachezaji wakubwa hapa Afrika, wameshiriki, wamecheza ligi kubwa ya England, wameshiriki mashindano makubwa ya Afrika kina AFCON. Kwa hiyo kwa sisi kuwa nao kwenye sehemu ya tamasha letu ni pride na ni sifa kubwa.
Na kumalizia semaji, leo wanasimba wamefurahi na kesho wanaingia kazini. Muongozo uko vipi kesho?
Kwanza natamani na tunatamani kesho tuendelee tena na Simba Day, tuendelee kula raha. Hakuna raha duniani kama kuhudhuria Simba Day.
Kuna jambo ambalo watu wanatamani kulifahamu kuhusiana na mchezaji wao
Wa kigeni mzungu huyo hapa. Mzungu. Una comment gani juu ya mzungu? Kiwango cha
Hapana, kuna mchezaji ambaye hajatajwa na Hassan Dilunga.
Hassan Dilunga.
Hili likoje kwa Hassan?
Hassan Dilunga amemaliza mkataba wake ndani ya Simba na hivi sasa ni majeraha, kwa hiyo hatukuongeza naye mkataba kwa sababu hata tungemuongeza bado ana muda mwingi wa kukaa nje kwa ajili ya kujiuguza. Kwa hiyo tunamsupport kama klabu kwenye kipindi chake ambacho anajiuguza, lakini si sehemu ya Simba kwa msimu huu ambao anakwenda kuanza.
Lakini mmeshapigwa dongo huko kwenye mitandao ya kijamii, wasema viingilio vyenu vilikuwa vya chini sana, ndio maana yani mmeweza kujaza full house. Ni kuonyesha alichosema.
Sisi hatutegemei tamasha la Simba Day kumaliza njaa zetu. Kwa hiyo tunaweka viingilio ambavyo mashabiki wataenjoy na watakuja uwanjani. Hatutegemei shida zetu zote kuja kuimalizia kwenye Simba Day. Hatutafuti milioni 20 ya faini kwenye Simba Day. Sisi tunakuja kuenjoy.